Mdogo wangu, siku hizi unajitahidi kwa mapishi. Kumbe naenda vizuri eh?
Ila dada una vituko. Kwa hiyo ina maana mimi kila kitu sijui. Yaani kosa lishakuwa shule. Yaani wanafunzi
Sasa kwa shuleni kwani mnafundishwa kupika? Simekuja hapa hata kupika hujui. Haya basi tuachane nayo hayo bwana mdogo wangu. Unajua nini? Sasa mwenzangu umetoka shule umerudi nyumbani. Form 4 nimekuacha. Eh, kitu gani unafikiria cha kufanya?
Dadangu. Yaani hata sijui nifanye nini, yaani sielewi chochote yani kwa kifupi.
Wewe ni mtu mzima sasa. Unashindwa kukaa chini ukafikiria kwamba ni kitu gani ambacho nikifanya kitanisaidia kwa baadaye?
Yaani mimi kwa kweli sijui, yaani sielewi chochote. Yaani mimi chochote utakachoniambia tu nifanye mimi nitafanya. Kwa sababu hata nikisema nifanye nini ndio hivyo. Hali yenyewe kama unavyoiona dada, mimi mwenyewe nakutegemea wewe. Yaani sielewi chochote kwa kweli.
Mimi siwezi kukuchagulia kitu cha kufanya.
Na wewe kama ni biashara unifungulie mimi nitafanya.
Sawa, biashara gani?
Labda saluni
Saluni. Unapenda?
sana.
Au unataka tu kuwaiga wenzio? Eti saluni kwa sababu unapenda urembo sana, eti saluni saluni.
Ndio naweza bwana. Alafu saluni uzuri mmoja dada.
Unajua kusuka?
Yaani uzuri mmoja wa kazi ya saluni, unaweza ukaajiri mtu akawa anafanya kazi na wewe mwenyewe unajifunza mdogo mdogo, mwisho wa siku unajua kila kitu.
Eh. Kama umefikiria na kitu nakipenda kutoka moyoni, basi mimi nitakufanyia.
Ni sawa dada. Kuna yule nani, yule rafiki yangu yule Asha yule anajioga kusuka, yule naweza nikamchukua nikakaa naye pale wakati anafanya kazi na mimi najifunza. Hivyo sio kwamba kila kazi utakayoifanya dada eti kwamba unakuwa unajua, vingine tunajifunza kama hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Kama utakuwa unamwamini na wewe kweli unafanya hicho kitu kwa kupenda kutoka moyoni, mimi nipo tayari kukufanyia.
Wow. Sijui hata nikushukuruje dadangu, maana ni kitu ambacho yani nakiwaza kwenye akili yangu, lakini nilikuwa nawaza sasa itakuwaje, mtaji sina. Lakini dadangu kwa sababu umekubali, yani hata sijui nikufanyie nini.
Dodi, hebu tujali sisi wateja wengine sisi tuna thamani.
Karibu, karibu kaka. Wateja wa thamani kubwa sana kwa
Asante. Alafu Dodi, kesho utakuja nyumbani kwangu kula chakula au unasemaje?
Sawa, siwezi kataa ombi la mteja wangu.
Alafu ukija utakuja kula chakula na chochote utakachotaka utakipata. Hivi dada unamfyonza nani? Dodi, yaani siku hizi wateja tunafyonzwa.
Wewe naye kama kununua si ununue uende. Unachagua utafikiri unanunua duka zima bwana.
Wewe vipi umevurugwa?
Wewe naye kama kununua si ununue uende. Eh? Unachagua utazani unanunua duka zima bwana.
Wewe vipi mbona unajishuku au umeshavurugwa tayari?
Nimekusikilizia muda mrefu sana, unaongea ongea ujinga wako na kuangalia tu usifikiri.
Sabrina, Sabrina.
Dadi, hebu mwache dada ni mchakaji.
Achana naye.
Sasa mimi namuogopa, nitamchafua huyu dada huyu.
Yaani nitakuchafua.
Vipi?
Dadi, hebu mwache huyu demu kwanza, mimi simuogopi, nitamvuruga huyu demu huyu.
Hapo
Hey.
Sabrina, vipi?
unatetea upuuzi sio? Kwa hiyo unaona anachokifanya yuko sawa.
Hapana. Hapana, huyu ni mteja tu.
Mteja kitu gani bwana? Mteja ongea upuuzi umwangalie.
Huyu ni mteja tu.
Anafanya ujinga unamwangalia unamtetea kitu gani?
Huyu ni mteja tu kama wateja wengine.
Haya kana wateja wako bwana.
Hii ni sehemu ya biashara. Wateja ni wengi.
Hivi dadi, huyu demu wako vipi? Mbona anakuwa mshamba mshamba, yaani kama vile hajielewi.
Basi achana naye. Wewe tuendelee na biashara, chagua kazi.
Yaani watu wengine bwana, msio mnawakaliza huku wanatuharibia tu.
Ulikuwa unaipenda? Achana naye. Ulikuwa unapenda hivi, ulikuwa unapenda hivi.
Hata hii naona tu ni nzuri.
Na hapa nikufungie.
Nifunge tu hii ndio.
Basi sawa.
Hiyo timu gani mwanangu Dodi?
Ah, hii PSG na Ilolente.
Ah, kweli.
Yako hiyo.
Asante mwanangu, lakini na mimi nimekuja
Ndio baba.
ili tuwe na maongezi na wewe.
Sawa, sawa.
Mwanangu, ni hivi mwanangu, sasa
Naam. Namba.
mimi hapa toka Nistaafu kazi, mama yako atoke duniani.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Nimekuwa na mawazo ya kila wakati kukuwazia wewe, kuiwazia familia.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sasa mwanangu, ninalotaka kukuomba
Ndio.
utafute mwenzako wa kukusaidia. Unaonaje hilo mwanangu?
Na sawa baba, hilo ni jambo zuri. Lakini
Sasa lakini mwanangu, hapo sijaelewa, maana kutokuelewa naposema lakini, kwa maana kama kushindani maisha yapo, kujipanga mwanangu, natafuta kujipanga kupo. Unapokuwa na mwenzako ndiyo juhudi inaongezeka.
kweli baba. Ila lakini kuna mambo nahitaji niweke sawa, nijipange. Na ndoa ni jambo dogo kulisema, ila ni jambo pana sana. Nilikuwa nahitaji kupata mtu aliyekuwa sahihi na niishi naye kwa muda mrefu.
Ni sawa mwanangu,
Naam.
kupata sahihi mtu sahihi utapata tu, na kujipanga kwenyewe kupo, hakutaisha mpaka lini. Kupata mwanamke aliyo sahihi, mwanamke huletwa na Mungu, amekuja kwa mpangilio, namna unavyosema ujipange. Msaada wako ni mwanamke. Unapopambana na mama yupo anafuatilia. Mwanangu, mimi ninavyokutaka ni hivyo.
Sawa baba, kwa hiyo swala mimi nimekuelewa. Ngoja mimi nitaifanyia kazi swala hilo.
Hapo sawa mwanangu.
Na basi sawa baba. Vipi, umepita kwenye kahawa kule?
Kule ngoja nitaendako.
Na naona hapo timu yako hapa ishapigwa hapa. Ishapigwa kimoja hapa kidude.
Yes, nani?
Wako hapa. Sasa zangu jana mke wangu. Sasa ningeto.
Subiri wewe.
Ish.
Ulikuwa wapi tangu jana ndo unajileta sasa hivi?
Sasa si ningeenda tuongee mke wangu.
Uingie ndani wapi?
Niko wapi hapo nasukuma tena hivi? Sasa tuongee bwana mke wangu.
Subiri wewe, unanitafuta eti?
Unakutafuta nini wewe mwanamke? Eh?
Nini?
Mbona kwaga ni mbishi hivyo lakini wewe mwanamke, eh?
Yaani unalala huko kwa mahalo zako ndo unajileta sasa hivi asubuhi afu unaanza unaniletea hapa ujeuri. Haya.
Wewe mwanamke sio shida kuwa mwelewa, si ni kabila gani wewe? Unashinda hata kukuelewa mwanamke.
Kabila gani? Hujui kabila langu?
Sasa mbona nakwambia shida kunielewa. Je, nilikuwa natafuta kazi, sema tu nilichelewa kule, eh? Ningekupa taarifa, eh?
Ndo ulale huko. Kisingizio kazi muone.
Hivyo wewe mwanamke, eh? Unafurahia maisha ya upangaji, unafurahia kabisa maisha ya upangaji eti. Eh? Hivi siku moja kabisa unatembea barabarani huko, eh? Unaendesha gari zuri, eh? Siku moja unatokea una nyumba yako, umejenga huko kwako, eh? Si ni heshima mke wangu kwangu na kwako.
Heshima hata kama utajiri utafuta ndo ulale nje eti utajiri.
Odi, odi, odi.
Sasa yaani mwanamke ni mtu wa kuishi kila siku Dodi.
Nini tena hapa?
Eti anasema eti ni gari lala eti kwa mwanamke.
Ah, hapana shemeji. Shemeji, hapana, hakuwa kwa mwanamke. Tulikuwa tunafuatilia kazi. Tulikuwa kule, bosi ndo alituchelewesha, yule bosi wetu alituchelewesha. Tumemsubiri mpaka saa 7 usiku. Kwa 7 usiku tuliporudi, akasema huko kwenu mtaani huko kuna vibaka wengi. Kwa tukaenda naye nyumbani kwa naye Dr. Florence. Wala hakuwa kwa mwanamke shemeji yangu.
Dodi. Hivi bora mke wangu.
Mimi nasubiri na wajua nyie lazima mteteane nyie. Nani ambao hawajui mmeambizana nikifika nyumbani uje unitetee sio?
Natakaje hata kumtaja.
Hapana.
Haya.
Dodi, nakwambia wewe mwanamke ni mpumbavu sana huyu Dodi.
Unanichekesha. Kati ya mimi na wewe nani mpumbavu? Wewe ndo mpumbavu zaidi.
Dokta unamuita mpumbavu dokta? Eh? Naisaidia mamilioni ya watu huko mimi ni si mwanamke wewe. Eh?
Florence, Dr. Florence, Dr. Florence, Dr.
Na.
Florence.
Dodi mimi
Tumeshakosea. Shemeji, kwa mpole. Hapana, shemeji, naomba utuelewe bana. Sisi jana hivi tumechelewa kazini, hatukuwa kwa mwanamke. Tulikuwa tunaomba kazi. Tunajua tumesoma, tunahangaikia mambo ya kazi shemeji. Kwa hivyo tulikuwa kwenye kazi, tumechelewa kurudi, tukalala nyumbani, hakuwa kwa mwanamke Dr. Francis. Nielewe, shemeji yangu.
Haya shemu, kwa vile umeongea wewe. Haya, nimeelewa.
Dodi namwamini asilimia 100%, kwa sababu Dodi ni swala tano. Hajawahi kuongea uongo hata siku na hii, hata siku na moja. Eh? Lakini mke wangu atakuwa ananiamini. Eh? Mimi bwana nakupenda lakini unashindwa kunipenda mke wangu. Eh? Mimi bwana nakuamini lakini unashindwa kuniamini mke wangu. Eh?
Kubali tu Dr. Francis, kubali, muombe mke wako msamaha, tumeshakosea.
Mke wangu mimi naomba unisamehe. Kweli nimekosea. Lakini sema simu yangu jana ilizima chaji. Isingezima chaji mimi ningekupa taarifa mke wangu.
Haya, nimekusamea ule wako mjinga.
Dodi, ingia ndani.
Odi shemeji.
Dodi hapa. Ah, Dodi.
Niambie bwana.
Dodi mtu mkubwa.
Vipi?
Ah, sewala budi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Karibu bwana, karibu.
Sewala poa kabisa.
Karibu, kuna kiti hapa, karibu.
Asante ndugu yangu. Maana mambo sasa hivi ni moto. Ulianza na nguo kama 30 tu hapa, lakini sasa naona mzigo
Ah, hapana. Tunajitahidi zaidi kidogo, tunapambana pambana.
Ndugu yangu huko vizuri mwanangu.
Unajua maisha yuko vizuri.
Naona mzigo sasa hivi umejaa mingi fresh.
Hata hapa shemeji yangu atakufurahi.
Ah, shemeji yako anapendaga pink, yale nilikuwa ni hapa hapa.
Ah, haka vipi?
Pink, unajua watoto wa chuo wale.
Karibu tukaa hapa, angalia hapo fresh.
Wale fresh ndio.
Nakuuzia 7,000 tu.
Saba.
Karibu, na sisi tuko hapa tunapambana pambana.
Ah, ndugu yangu asante sana Dodi. Dodi mtu mzuri.
Na vipi lakini za toka siku ile?
Ah. Ya siku zile ndugu yangu ni mzuri, kwani ni mbaya, lakini kwa nakushukuru sana kwa kunisaidia ndugu yangu. Maana usingekuwa wewe ndugu yangu, ile shemeji yako angenitafuna. Maana aligeuka ghafla mbogo, fanya hivi, kifanya hivi huko, nikifanya hivi. Aisee, nikasema sasa leo imekuwaje? Leo inakuwaje? Lakini nakushukuru sana kwa kunisaidia ndugu yangu, maana nilikuwa na magumu siku hiyo. Sema jamaa alivyokuwa mbogo shemeji yako siku hiyo, unakumbuka?
Ndio. Ila shida yako moja, unafeli sana mwana.
Feli wapi Dodi?
Ah, shida yako unapenda wanawake wengi. Utamaliza mabucha mangapi? Nyama ni ile ile ndugu yangu. Najua fika siku ulikuwa na demu.
Ah! Ah, ni Dodi bana. Ilikuwa na demu kweli bana. Jamila Msomali, si unamfahamu?
Ah, yule wa chini kule.
Mtoto kaumbika, mtoto toru, mtoto nyama nyama. Si unajua tena watoto wamejazia wale.
Kwani usitulie tu na Debora, maana Debora anakupenda sana. Utahangaika hao. Mabucha mangapi? Nyama ni ile ile.
Ah, wapi wewe? Nyama zinazidiana mafuta ndugu yangu. Mifupa. Si unajua tena Dodi? Mtoto ile kajazia.
Ah, mambo yenu ya vijana.
Sasa ile Jamila Msomali utamlinganisha na huyo hapo?
Asha bana, shauri yako.
Si.
Mama wengine vipi?
Ah, wengine ndio tunapambana mdogo mdogo. Mimi naona mambo yanazidi kuwa mazuri hapo ofisini. Maana nilikuja nikakuta na nguo kama 30, sasa hivi nakaribia nguo 200 hapa.
Amna, taratibu tunapambana.
Ah, alikuwa ndugu yangu na kaza, maana naona na mzigo tena huko nyuma upo.
Tunapambana kidogo.
Ah, kweli ndugu yangu nakaza sana. Kwa vizuri. Shemeji yangu mzima.
Ah, shemeji yako mzima, jambo kabisa, yuko vizuri. Namshukuru Mungu.
Ah, maana muda mrefu sijamuona shemeji yangu.
Yupo, ila sema sasa hivi anajichimbia chimbia sana ndani. Hivyo yani, ila nimepanga kabla ya mwaka huu kuisha nifunge naye ndoa kabisa.
Sasa kikweli jamaa yangu ni jambo la heri sana. Ndoa kwa sisi vijana hapa mjini inakuwa ni ngumu sana.
Nijitahidi mwaka huu kabla hujaisha, mimi tayari nifunge naye.
Pambana ndugu yangu. Hadi mimi mwenyewe nitakusupport sehemu kubwa sana. Umeshaona ndugu yangu? Nitakusupport sehemu kubwa sana, wala usijali.
Ninapambana pambana kidogo hapa. Nikamilishe baadhi ya vitu kisha nioe. Ah, ndio huyo mwenyewe. Nitaongea naye.
Vipi na mzee yupo nyumbani?
Ah, mzee salama kabisa, jambo tena. Ah, si hapo umeniwahi kidogo. Ndio nilikuwa nataka nitoke hapa. Muda huu.
Ah, sasa ndugu yako mimi nafika naona nikimbia.
Unajua mchana nikamcheki mzee kule kidogo tupate na lunch. Unajua mchana.
Hamna. Unafeli sana Dodi. Mimi siwezi nikatoka mbali kwa ajili yako afu nafika hapo nasema nataka kwenda nyumbani.
Ah, hapana, wewe ulikuwa unapita tu. Kwa sababu mimi nikuwepo. Nitoka asubuhi niko hapa.
Ah.
Tukaikae kwanza bana Dodi.
Ah, naenda kumcheki mzee, si unajua zile dawa zake lazima nimzingatie, si unajua mapresha yake.
Kwa mzee bado see.
Dawa.
Bana mimi bwana ndio zangu mjini katembee tembee huko maana umeshaniisha.
Ah, kwa hiyo fresh basi tutachekiana au?
Ha? Poa poa, mimi ngoja niingie town maana naona.
Haina noma.
Ah, poa.
He, vipi nawe kama mzima? Nilishamalizana na wewe baba, tushatemana, kila mtu afanye mambo yake, usinifate fate. Hivi.
Sabrina, hebu basi punguza jazba, naomba ukae chini tuzungumze.
Ah, tunaongea nini mimi na wewe? Ha? Kipi kwa mfano? Yaani huo muda tu ndio sina kukusikiliza. Hivi.
Jua nimekukosea Sabrina. Ni shetani tu alinipitia, bado uko moyoni mwangu Sabrina.
Moyoni, yaani moyoni mwako mimi nilishatoka kabisa na sehemu niliyovunja sijengi tena. Upo?
Sabrina, wewe ni mwanamke ukumbuke. Hebu basi uwe na huruma na mtoto wa mwanamke mwenzio.
Basi uelewe kuongea kwa kauli ya utaratibu namna hii. Kinachofuata hapo nataka nipige mono basi hapa watu wajae. Nikuitie mwizi ndio utaona.
Nilikuacha nyumbani ukae na dadi bila aibu, umefanya wewe wewe. Sabrina, we Sabrina, we Sabrina, umenisaliti. Sabrina, we Sabrina, we Sabrina, umenisaliti. Kwa miaka 3 nilikuahidi, kaa nyumbani na dadi mimi nitarudi, bila aibu, bila huruma Sabrina. Na wewe ukasema utamlea baba, cha kushangaza umemlea kweli. Ho, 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 ho. Nilikuacha nyumbani.